Na wajasiriamali wanawake nchini Kenya wanajitosa katika soko la ngozi. Haya amesema kwenye tamasha la ununuzi la Changamka hapa jijini Nairobi. Peris Langat, mjasiriamali anajishughulisha na bidhaa za ngozi, alipongeza chama cha viwanda cha Kenya kwa kuwapa wanawake wengi fursa ya kuonyesha bidhaa zao katika tamasha la ununuzi la Changamka. Isabella Wamboi, mkurugenzi wa kampuni ya Anchor Crafts, alibainisha kuwa Wakenya sasa wanakumbatia bidhaa zinazotengenezwa humu nchini. Walisema sekta ya ngozi inapanuka baada ya kukua polepole wakati wa COVID-19.
We've been brought to Changamka event, the sixth edition by Kenya Association of Manufacturers, and we feel that this particular expo has given us the best opportunity to get in touch with our clients, and we say it has been the most amazing one over the years. This one actually is the best expo.
Leather fits very well in this class, and also being that people are embracing sustainable fashion, and leather is one of that. People are really buying leather products, and we are getting a lot of support from Kenyans.
Kwingineko, wazazi wamehimizwa kuwa waangalifu na kutenga muda zaidi wa kutangamana na watoto wao wanapokuwa likizoni kwa kipindi cha miezi 2. Naibu mkurugenzi wa mageuzi na utekelezaji wa mabadiliko ya sekondari ya chini Flora Ntongai amewasihi wazazi kuwa vielelezo vyema kwa wanao kwa kuwa walimu wao.